Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video ya Paula Kajala, Juma Lokole na Marioo. Juma Lokole ambaye ni msemaji wa familia ya Kajala Masanja, Paula amemkana hadharani. Paula amemkana Juma Lokole baada ya Juma Lokole kudai ya kwamba yeye ndiye aliyokutanisha na Marioo, yeye ndo chanzo cha penzi la Marioo na Paula Kajala. Juma Lokole amedai ya kwamba Marioo alikuwa anatoka nyumbani kwake anaenda kwa Juma Lokole saa 10 usiku, anaenda kumlilia Juma Lokole ili amkutanishe na Paula Kajala, jambo ambalo Paula amekataa na kusema sio kweli, yani sio kweli. Kitu ambacho amezungumza Juma Lokole ni uongo. Juma Lokole bana amekanwa na Paula Kajala baada ya kudai ya kwamba yeye ndo aliwakutanisha wawili hawa. Hebu tusikilize full video ya watu hawa wawili wamezungumza nini.
Kuhusu hilo swala. Mimi ndo najua nini?
Nizungumzie. Sasa mimi si msemaji wa familia.
Juma, kwa nini uliposti uliandika awe anachagua mtu wa kuzaa naye?
Unajua katika dunia Marioo mimi mshikaji wangu sana. Alafu bila mimi
Sio kweli. Sio kweli.
Unakataa?
Ndio.
Unakataa?
Nakataa.
Wewe si ulikuwa unamkataa Marioo wewe?
Hapana, hapana, sio wewe.
Ulikuwa umtaki wewe? Mimi simtaki Juma jamani, utakubali.
Sio kweli.
Mtoto mbaya huyu jamani.
Sio kweli Juma.
Haya, umekutana wapi na Marioo?
Mimi nilipokutana naye.
Kwani unipi nyama zangu, nataka sababu muoane?
Sasa mimi nilipokutana naye wewe huwezi kujua.
Muongo. Muongo.
Juma.
Eh? Mimi ndo Marioo saa 10 anakuja nyumbani kwangu.
Hapana wewe bwana.
Juma mimi jamani, Juma namtaka huyu mtoto mimi, naacha usingizi wangu, namfuata huyu mpaka Kimara kwa bibi yake. Namwambia jamani, haya wewe utakubali. Picha ya kwanza kama mliona hadi leo ipo. Nitawapa waandishi wa habari. Marioo kamkumbatia huyu, huyu yuko kanadeka kama katoto hivi. Eh? Mtoto mbaya huyu, mahakamani anakufunga huyu. Hey, mimi ndio sikonganishi. Na hapa naikubalia mpaka waoane napata sawabu. Uongo Paula Kajala? Yes.
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo Paula Kajala amemkana Juma Lokole kudai ya kwamba yeye ndo aliwakutanisha kwenye mapenzi, alimkutanisha na mpenzi wake Marioo. Yani Juma Lokole ndo alikuwa ni mtu kati, si unawafahamu wale watu kati, ya kwamba huyu yupo karibu karibu na fulani, kwa hiyo nikimtumia huyu naweza nikampata huyu mwanamke kwa urahisi, jambo ambalo Paula Kajala amekanusha na kudai ya kwamba sio kweli, hili ni jambo la uongo. Mimi na Marioo tumekutana, wewe umekuja kufahamu tuko penzini, kwa sababu wewe ni mtu wa karibu wa familia yetu, unaonekana kama msemaji wa familia na mambo mengi wa kadha wa kadha, kwa hiyo ukawa una msapoti. Lakini Juma Lokole yeye anadai ya kwamba Marioo ni mshikaji wake sana. Marioo ni mshikaji wake kinoma noma, msemaji wa familia hii ya Kajala Masanja. Sasa wadau na wao wameandika maoni yao mengi sana. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba kazi ipo kweli kweli, akaweka emoji za kucheka, kazi ipo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma na wewe unakela bana, Juma na wewe unakela, akaweka emoji za kufyonza, ushaambiwa sio kweli bado umeng'ang'ania tu. Akaweka emoji za kucheka, umeshaambiwa sio kweli bado umeng'ang'ania tu, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba yani Juma mkavu huyo ka Juma wewe ni mkavu kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yote kwa yote sisi hatutaki kufahamu nani amekukutanisha. Sisi tunataka kujua, je, mtaoana? Ambiwa yote kwa yote hatutaki kufahamu kama nani aliyemkutanisha Kajala Masanja, aliyemkutanisha Paula Kajala na mpenzi wake Marioo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mnachekesha kweli kweli.
Msemaji wa familia na familia yenyewe wanachekesha kweli kweli, msemaji wa familia na familia yenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wow, hebu acha niangalie huu mpambano unaishia wapi. Acha niangalie huu mpambano unaishia wapi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimecheka tu jamani, nacheka kama mazuri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba familia ya wadangaji hii, familia ya wadangaji hii, mama yangu aruhusu upuuzi kama huo. Familia ya wadangaji, mama yangu aruhusu upuuzi kama huo kweli? Lakini huyu akasema kwamba acha nicheke tu, acha nicheke tu. Ufunguzi wa duka hili bana umeibua mambo mengi sana. Tumefahamu nani amemkutanisha na nani na mambo mengi kadha wa kadha yamezungumziwa sana. Na kusina, hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi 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 zaidi.